Unasikia sasa tukikimbia pale hivyo TZ na cheki Mbosso amekuwa mgonjwa lakini sasa ni kama ako maeria. Big up Mbosso. Alafu sasa ile story yenye iko hapa ni ati kumbe Mbosso ni msichana kwanga na kitu inaitwa chronic heart condition. Na si ati ni kitu amepata juzi juzi, ni kitu yenye amekuanga nayo kutoka time alizaliwa. Although amekuanga anasema ati anapiga mazoezi mazoezi, but sasa hizo mazoezi zinamsaidia na keep fit, but sasa the same mazoezi bado imekuanga zinamuumiza. Na hata si watu wengi wamekuanga wanajua, watu kidogo akiwa tu kama Diamond na wale tu ma close mabeshte zake ndio sasa akaamua kureveal day fulani akiwa hapo hivyo Wasafi FM. Sasa story iko hapo. Sasa story iko ni ati akiwa kwa hosi, nimecheki alikuwa hosi fulani inaitwa Jakaya Kikwete. Akiwa kwa hiyo hosi usikii sasa wasi walikuwa wanakaa ile kumcheki. Huyu anakuja, huyu anakuja. Watu kadhaa walienda kumcheki. Sasa penye story iko ni ati Sizi ya Diamond anaitwa Queen Darling. Usikii sasa Sizi ya Diamond vile alikam kumcheki, alikama akamcheki, alafu sasa sijui ni kama alikuwa emotional ama ni aje, watizaji hamtaelewa emotional. Yani akapata ma feelings, hisia za huzuni zikamuingia ile design ya akaanza kusikia mazee, machozi kidogo ikaanza kutoka. Sasa unacheki wasee sawa amekuwa akireacting kwa zile za Sizi ya Diamond analilisha nini na Ubazenga si ati ni kugenya amegenya, Ubazenga ako tu ni msik tu peke yake. Na like hata ukienda sahi kwa ma stories za Mbosso juu nimetoka hiyo mtano na hata Diamond ametoka kumtembelea leo ama ndio jana amekuwa naye, but achani hiyo part si important. Utaona ni Bazenga mwenye ako full of life. So waswa kwa zile za kwani Mbosso. Sema Mbosso anapatiwa Rosecoco na Rosecoco bado ni Mbosso. Okay, wachani hiyo part si important. Lakini sasa pia wase wanauliza aje, nimekuwa nikicheki swali wase wana raise ni unajua Mbosso sasa ndio amejipata kama amesema anadai kutoka Wasafi. Although bado hata ni Baba Levo alisema, yeye hata sidhani kama amebonga kuhusu hii story. Baba Levo alisema. Sasa na pia Diamond time alibonga hiyo story, yes, alisema mimi hiyo Bazenga wacha mimi nitamwachilia vizuri. Hata amekuanga msee mmoja discipline, nidhamu wase wa TZ. So huyo naona ni msee, wacha tu nimwachilie, hata nilipa kitu yoyote. Unakumbuka ile nyingine ya Harmonize vile ilikuwa na madrama, huyo anaachiliwa tu aende. Sasa swali nakujia wapi? Mbona time yenyewe anatoka Wasafi ama hiyo ndio WCB, mbona hiyo ndio time yenyewe anagonjeka? Sasa sijui wase wanataka kusema nini, but hiyo ni swali naona watu wakiuliza. Lakini kama ni condition amekuanga nayo kutoka akiwa mtoi na amegonjeka, unajua ingekuwa ni kitu mpya ingekuanga na hiyo point ya kuraise sasa kuulizana hey, rada. But kama ni kitu amekuanga nayo kutoka akiwa mtoi, hakuna story kama hiyo yenye mnasema. Big up Mbosso, big up Wasafi, big up Baba Levo. Unasikia sasa tukikimbia pale hivyo TZ na cheki Mbosso amekuwa mgonjwa lakini sasa ni kama ako maeria. Big up Mbosso. Alafu sasa ile story yenye iko hapa ni ati kumbe Mbosso ni msichana kwanga na kitu inaitwa chronic heart condition. Na si ati ni kitu amepata juzi juzi, ni kitu yenye amekuanga nayo kutoka time alizaliwa. Although amekuanga anasema ati anapiga mazoezi mazoezi, but sasa hizo mazoezi zinamsaidia na keep fit, but sasa the same mazoezi bado imekuanga zinamuumiza. Na hata si